Wakaazi wenye ghadhabu katika kijiji cha Muguga, eneo bunge la Kabete, wamewateketeza mpaka kufa washukiwa wawili wa wizi.
Kwa mujibu wa eneo hilo, mtazamaji, ni kwamba lilikuwa limekumbwa na utovu wa usalama, wakidai kwamba majambazi waliojihami wamekuwa wakiwafanyia uhuni katika mahali hatari na kuleta taharuki, hali ambayo imewasukuma kuchukua sheria mikononi mwao.
Na polisi waliothibitisha kisa hicho wameomba raia kutochukua hatua katika visa kama hivyo na kuacha sheria kuchukua mkondo wake.
Tumpate sasa mwanahabari wetu Yugen Nambeka na taarifa zaidi.
Wawili hao hawakujua kuwa mbio zao zingeishia motoni, kisa wakazi wenye ghadhabu kutoka kijiji cha Muguga, kaunti ya Kiambu, waliokuwa wamechoka kuhangaishwa kila mara.
Hata si mara moja. Hii ni kitendo ya kukua kaa watu wamezoea, inakuwa kama ni mtindo na dini na desturi, na tunawaambia waendelee kuiba tena, tuko sawa.
Kitendo imefanyika leo ni watu, ni ile machungu imekuwa na watu, wamekuwa na machungu sana, si kutaka, ni ile uchungu.
Kulingana nao, hali ya usalama katika eneo hilo imedorora, kadhaa wakiumizwa, kupoteza mali na hata wengine maisha, lawama ikielekezewa polisi.
Polisi wa Muguga waache kusema ati hapo ni Kikuyu, hapo ni Kabete. Once wameitwa kuna wizi wanakimbia. Juu sahi hata nini raia wanaumia juu ya hiyo au kuigina.
Wako na vifaa vyote. Kwangu walikata seng'enge upana wa kiasi gari inaweza pita pale, gari mbili ipitane. Milango wakavunja, lakini ubaya ni kwamba hatukusikia chochote.
Kuku zinaibiwa, mbuzi, usalama hakuna, hata si kwa watoto, kwa wazee, kwa mama. Kwa hivyo tunataka kupeana onyo kwa wale watu ambao wako na hii tabia ya kuibia watu wengine ambao hawataki kufanya kazi, kwamba njia ni hii hii.
Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi wa Kabete Peter Kimotho alieleza kuwa polisi walikuwa wakijibidisha kukabiliana na wezi eneo zima la Kabete. Aliwaomba wakazi kutochukua sheria mkononi na kuruhusu sheria kufuata mkondo hata wezi wanapokamatwa na wakazi. Yugen Nambeka, NTV.